Tambali inaanza kutuonyesha huyu mtoto hapa ambaye anaitwa Regina anaingia chumbani kwa wazee wake, mkononi ameshika chupi. Anamwambia mama, chupi yako hii. Mama yake ikabidi akae vizuri. Akamwambia umesahau kwenye zile nguo ambazo umeniambia nikufulie. Mzee akauliza nini? Akamwambia ni chupi yake. Mchizi akamwambia yani unampa mtoto ndo akufulie nguo zako za ndani? Lakini mimi sikumwambia afue, ni yeye mwenyewe ameng'ang'ania kuwa anaweza kufua. Hivi unajisikia unachokiongea? Kwa hata kama akisema anaweza kuruka ukuta utamwacha aruke maana akasema anaweza? He, baba usiende kabisa huko. Ukizungumzia kuruka, nyumbani walikuwa wananiitaga nyani upepo kwa jinsi nilivyokuwa naruka kwenye miti. Miembe, michungwa, yote najua jina. Hey, hebu nyamaza. Na ole wako nikuone karibu na mtu wowote, umenielewa? Ndiyo baba. Aya, nenda chumbani kwako sasa hivi. Na hii chupi. Mamake ikabidi asogee akamnyang'anya kisha akamtoa nduki. Sasa hayo yote ni machache kati yaliyopo kwenye hili tambara. Wacha tuanze mwanzo ili tuweze kujua yale yote yaliyopo kwenye hii movie. Story inaanza kwa kutuonyesha hawa wanandoa wawili. Mchizi anaitwa Valentine na mke wake anaitwa Olaedo. Hawa washikaji ni miaka 7 sasa toka wafunge ndoa, lakini mpaka leo bado hawajafanikiwa kupata mtoto. Hali ambayo ilikuwa ikimstress sana Valentine, kwani kitu ambacho alikuwa anatamani kwenye maisha yake ni kuanzisha familia yenye upendo, lakini pia kuwa na watoto wa kutosha, kitu ambacho mpaka sasa bado hakijafanikiwa licha ya kuwa wameoana muda mrefu. Sasa baada ya majadiliano ya kina na mke wake Olaedo, wakakubaliana waende wakaadapti, yani wakaasili mtoto, wakiamini kwamba pengine hiyo huenda ikatengeneza faraja kwenye ndoa yao. Basi bila kuchelewa, leo hii washikaji wakafika mpaka hapa kwenye hiki kituo cha kulelea watoto yatima. Wakutana na huu mama hapa ambaye ndo alikuwa mlezi wa hawa watoto. Jina lake anaitwa Madam Vero. Wakamueleza nia na madhumuni yao ya kufika pale, na ndipo madam akawakabidhi huyu mtoto hapa ambaye anaitwa Regina, na akawaeleza kuwa kwa sasa huyu mtoto ana miaka 9 tu, hivyo bado ni mdogo sana. Washikaji wakafurahi kwa sababu Regina alionekana kuwa na nidhamu sana. Kwa namna anavyoongea, anaonekana ni binti ambaye amelelewa kwenye misingi ya heshima. Basi pale pale washikaji wakampenda na kesho yake wakamfuata kuja kumchukua. Akawa anawaga ndugu zake na nini. Lakini kabla hajaondoka akamfuata huyu dada yao hapa ambaye anaitwa Ifi, kisha akamuomba sana awe makini na hawa madogo aliyobaki hapa. Inaonekana Regina alikuwa hamuamini kabisa Madam Vero. Basi alipomaliza akaingia kwenye gari kisha wakaondoka. Walipofika nyumbani akakaribishwa vizuri na Regina alikuwa ni mwenye furaha sana kupata nafasi ya kuishi kwenye ile jumba la kifahari. Akaonyeshwa chumbani kwake na nini. Sasa kuangalia kwenye kabati ili kuona nguo alizonunuliwa akawa hajazipenda kabisa. Anakwambia hasa wananunulia nguo za watoto hizi mimi za nini? Yaani anavodai kuwa ni nguo za watoto utafikiri yeye ni mkubwa. Valentina alikuwa na enjoy sana kuongezeka kwa Regina kwenye familia yao. Wakawa wanapata msosi pamoja na nini. Asa mida baadaye anaingia jikoni akamkuta kasimama kwenye ndoo anaosha vyombo. Mchizi akamwambia aache kwa sababu kwa umri wake hastahili kabisa kufanya kazi kama zile. Lakini Regina alikuwa ni mbishi huyo, anamwambia kwamba alivyokuwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima alikuwa anafanya sana kazi kama zile. Wazee wakamwambia kwamba kwa pale hawawezi wakamruhusu kwa sababu wanaweza hata akajiumiza eti. Kisha wakamtoa. Kesho yake Olaedo akawa anatoka kwenda kuonana na rafiki yake, lakini kabla hajatoka akamuomba Regina ampige picha. Hayo mapozi sasa alokuwa anamwambia akae, mara kaa hivi, geuka huku, yani mapozi fulani hivi ya kidada, yani ya kiutu uzima, hadi bibie mwenyewe akaishiwa pozi. He. Siku iliyofuata akamchukua kwa ajili ya kumpeleka shule nasari ambako watoto wenzake walikuwa wanasoma, lakini Regina akawa hataki kabisa. Hasa kwa kuwa mchizi alikuwa anampenda sana, akamwambia kwamba kama kwa leo hataki basi atabaki pale nyumbani, lakini amwahidi kuwa kesho yake ataenda. Olaedo akamwambia lakini huyu ni mtoto eti na anatakiwa kufuata kile ambacho sisi tunataka kwa sababu sisi ndo wazazi wake na sio sisi tumfuate yeye. Lakini mchizi bado alisimamia kuwa kwa kuwa leo hataki basi ataenda kesho. Mkewe akawa hajapenda ile, akaondoka pale kwa hasira. Alivyoingia ndani sasa, yani unipeleke nasari wakati sasa hivi ilibidi niwe naingia sekondari. Lakini surprise hazikuishia pale. Regina aliendelea kumshangaza Olaedo kila siku. Vitu ambavyo alikuwa anafanya vilikuwa ni vikubwa kuliko umri wake. Anavyokata nyanya utafikiri aliwahigi kuwa chef kwenye restaurant kubwa. Mida baadaye alivyotoka nje akamkuta anamfulia nguo zake. Alivyotaka amsaidie akamwambia aache, yeye atatisha kinyamwezi. Bibia akamwacha, lakini alipokutana na chupi akaona hapana, akaibeba akamletea. Na hapa ndo ilikuwa pale mwanzoni kabisa mwa hili chupa. Tunatupwa kesho yake tunamuona mshikaji anakoroga ugali wake kwenye bakuli, utamwambia nini? Mama yake alipoingia akashangaa sana, akamuuliza ni nini hiki unafanya? Regina akamwambia kuwa ameamua kupika ugali kwa sababu akiukosaga kwa muda mrefu huwa anakuwa dhaifu. Lakini pia hata ile michele ambayo wanapika akadai kuwa haielewi kabisa. Olaedo akamwambia usinitanie, marafiki zangu akija si utanitia aibu wewe, itaonekana mimi sikupi chakula. Akaubeba ule ugali akaenda kuumwaga. Kweli mzee, mida baadaye shoga yake akaja, wakawa wanakula stori na nini. Mchizi muda Yuko pembeni anapiga miayo, njaa inamuuma kishenzi. Huyu rafiki yake akaona, akamuuliza kwani una njaa mtoto mzuri? Akamwambia ndiyo, kisha akamwomba mama yake aende akachukue chakula ale. Bi mkubwa akamruhusu, kisha akaenda jikoni. Alipofika jikoni ni alitengeneza nguna ya kuondoka na kijiji. Ni alitengeneza ugali mwingi mno, cheki anavyoomba hayo matonge. Huku anajisemea, yani kila siku mimi nilishe wali. Washikaji walipoingia jikoni wakamkuta na kula zake ugali hana hata wasiwasi. Rafiki yake akacheka mno akamwambia nimempenda bure huyu mtoto. Alipoondoka Olaedo akaona kama kamdhalilisha eti. Lakini Regina naye alihisi kuwa bi mkubwa atakuwa kamind tu. Hivyo akamwahi mzee kisha akamweleza kila kitu kilichotokea leo mchana, ili hata ikitokea anamshtaki mzee asitilie uzito. Na kweli usiku kikawaka, kila anachoongea Olaedo mshikaji haelewi kabisa. Kesho yake Valentina anaenda kazini, mkeo akamkumbusha kwamba aache kabisa kumdekeza sana ule mtoto, ni anamharibu eti. Lakini mshikaji akamwambia mimi namuonyesha upendo tu na sio kumharibu. Basi alipoondoka tu Olaedo akamtaka afanye usafi mule chumbani. Regina akamuuliza utanilipa? Nikulipe kwenye nini? Amna, at least nijiwekee hata akiba. Olaedo akamwangalia akamwambia hebu nenda kachukue tambara uje ufanye usafi. Basi kishingo upande akaenda kuchukua tambara. Cheki anavofuta sasa. Mida baadaye naye alipotoka akachukua nguo zake pamoja na viatu akavivaa. Kisha akawa anamwigilizia alivyokuwa anamwambia hebu nenda kachukue tambara uje ufanye usafi. Da ise, yani hapa mbona waliatimba? Sasa wakati anaendelea na mihangaiko akafungua kwenye drawer kuangalia kuna nini. Na hapa ndipo alipokutana na vidonge vya contraceptive, vidonge vya kuzuia mimba. Ina maana Olaedo amekuwa akitumia vidonge vya kuzuia mimba ili asishike ujauzito. Sasa ni kwa nini? Tuendelee, tutajua tu huko mbele. Olaedo akawa anajiuliza ni mtoto gani anaweza kuyafanya haya yote aise? Yani yeye na jiko urefu wanalingana, lakini mapishi yanaendelea kama kawaida. Bibi akamfuata mume wake na kumwambia kwamba upo uwezekano mkubwa sana wa Regina kuwa sio mtoto, na hiyo ni kwa sababu ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Na akamwambia kwamba amepoteza kabisa mapenzi kwa Regina kwa sababu yeye alihitaji mtoto ambaye atabehave kama mtoto na sio mtu mzima kama anavyofanya Regina. Kwani unafikiri mshikaji anaelewa? Sasa anakuambia ule ni upeo tu Mungu kampa. Leo hii bibi kamweka mtukati kwa sababu kila anapompa onyo kuhusu swala la kuingia jikoni na kujipikia Regina asikii. Akitoka mchizi anaingia jikoni anatoa kitu anakula. Akamchapa viboko vya kutosha. Wakati analia akamwambia usilie, kama unataka kufa nenda nje huko katafute sehemu mbali kabisa huko ndo ufe. Hebu usiniombee kufa, kwanza najua upendi watoto nimeona vidonge vya contraceptive kwenye drawer yako. Olaedo kusikia vile ikabidi awe mpole kwanza. Akawa anambembeleza asiongee kwa sauti maana ilikuwa ni siri eti. Akambembeleza kishenzi huku anamwambia kama amechukizwa na swala yeye kumchapa basi achukue fimbo amrudishie. Inaonekana hata lile swala mume wake alifahamu na amekuwa akimficha kwa muda mrefu sana. Hakutegemea hata mtoto mdogo kama Regina angeviona na kugundua kuwa vina kazi gani. Akambembeleza mno asije akamwambia baba yake. Kwani unafikiri Regina anaelewa sasa? Ndipo ikabidi amwambie ukweli sasa kwamba ni kwa nini amekuwa akitumia vile vidonge vya contraceptive. Kipindi cha nyuma mamake alifariki alipokuwa anajifungua ujauzito wa mdogo wake wa kiume, tukio ambalo lilifanya wampoteze mama yao. Lakini haikuishia tu hapo, hata dada yake mkubwa naye alipoteza maisha wakati alipokuwa anajifungua ujauzito wake wa kwanza. Hivyo ile hali ikamfanya azidi kuwa na uoga sana. Aliamini kuwa huenda ikawa ni laana inaendelea kuitafuna familia yao. Lakini Regina akamwambia kuwa asiogope, kilichotokea kwao hakiwezi kutokea kwake. Kisha akamshauri kuwa itabidi amshirikishe mume wake kwenye lile. Lakini pia hapo hapo akamwomba msamaha na kumwambia kuwa ile siku alivyogundua kuwa anatumia vidonge vya contraceptive akambadilishia akamwekea supplement, vidonge vya kurutubisha. Ina maana mwezi mzima huyu bibi alikuwa anakunywa supplement bila kujua. Ile ikamkuna Olaedo, haamini anachokisikia kutoka kwa ndugu Regina. Basi toka hapo washikaji wakawa ni marafiki tena. Bibi kwa sababu Regina alikuwa hataki kwenda shule, akawa anampigisha darasa pale pale nyumbani. Hadi mchizi akawa anashangaa, mbona ghafla? Pale pale bibi akawa anajisikia kichefuchefu akatoka nje kwenda kutapika. Ile hali ya vichefuchefu iliendelea kutokea kwa ndugu Olaedo kila wakati. Alipoenda hospitali kupima ndipo akagundua kuwa ni mjamzito. Basi Valentini akafurahi sana kusikia zile habari kutoka kwa mke wake. Lakini Olaedo bado alikuwa na wasiwasi eti. Basi bana Regina yeye akawa ndo anamzingatia pale nyumbani, kazi zote za pale ndani yeye ndo akawa anafanya. Akamletea kisado cha kutapikia pindi atakapojisikia vibaya, kumliwaza na nini vitu kama hivyo. Hasa aliporudi chumbani kwake tunamuona anawaza. Kuna kitu ambacho amewaficha wazee wake kinamtafuna sana. Akaona hapana, hawa watu wamenionyesha upendo mkubwa sana toka nifike hapa. Lazima niwaambie ukweli. Kama watanifukuza kwa kuwaambia ukweli sawa. Kweli mzee pale pale akawaibukia na kuambia kuwa ana siri nzito sana anataka kuisema. Olaedo kusikia vile haraka akaamka, akahisi Kuwa anataka amchome. Basi mwenyewe akaanza kulopoka kuwa hapo nyuma kuna baadhi ya siku alikuwa akimtesa sana Regina. Regina anamzuia, mbona unajichoma sasa, mimi sitaki kuongea hiko. Bibi aliongea vyote hadi alivyokuwa anatumia vidonge vya contraceptive kuzuia mimba kipindi chote hiko. Pale pale mchizi akamaindi kweli, ikawa ni mzozo. Regina ikabidi awastopu kwanza ili aongee alichokuwa anataka kuongea. Aliwaambia kwamba yeye sio mtoto mdogo kama wanavyodhani, kwani kwa sasa ana miaka 17. Washikaji wakashangaa, nini? Olaedo, nilijua tu kwamba mtoto hawezi kufanya vitu ulivyokuwa unavifanya wewe. Mchizi akamuuliza, hasa kwa nini mama yako naye kule aliamua kutudanganya? Yani Madam Velo. Ndipo akafunguka ukweli kwamba kumbe Madam Velo kule kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kuna kitu alifanyaga ambacho sio cha kawaida. Alimtoaga mtoto mmoja pale kituoni na kumkabidhi kwa kibaba mmoja ambaye alikuwa ni ritualist, wale watu ambao wanapata pesa kupitia imani za kishirikina, njia ambayo sio sahihi, aidha kwa kutumia kafara, vitu kama hivyo. Hasa lile tukio Regina aliliona, hivyo ili kumzuia asije akasema kwa watu, akampatia yeye fursa baada ya wao kuja kutafuta mtoto mdogo wa kumlea, na ndio maana alikubali hata kudanganya ili mradi tu. Na hiyo ndo sababu siku ile wakati anaondoka alimuomba sana yule dada yao ambaye anaitwa Ifi awe makini na kuangalia wale madogo alobaki. Basi baada ya pale washikaji bado hawakumfukuza na badala yake wakakubaliana na alichokisema na wakaahidi kumpenda kama kawaida. Valentine bado aliendelea kuamini kuwa yeye ni baraka, kwa sababu pengine asingekuwepo pale huenda ikawa asingejua kuwa mke wake anatumia contraceptive toka kipindi chote hiko. Lakini pia hawakuishia pale, walifika kwenye kituo alipotoka Regina na Madam Velo akakamatwa kwa kosa alilolifanya. Basi bana, maisha ya furaha yaliendelea pale ndani na mimba ya Olaedo iliendelea kukua siku hadi siku. Baada ya mwaka mmoja mbele, bibi alifanikiwa kujifungua salama mtoto wa kiume, na Regina muda wote alikuwa anakaa na mdogo wake jinsi alivyokuwa anampenda. Akiitwa mlete ili anyonye, anakwambia hana njaa. Bibi ikabidi amke amfuate mwenyewe. Na hapa ndo nakuwa mwisho hili chupa linaitwa How My Child Turned Out to Be a Thorn into My Flesh, ikiwa na maana jinsi mtoto wangu alivyogeuka kuwa mwiba kwangu. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini, umelionaje hili chupa? Lakini pia usisahau, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata machupa yetu pindi tu ninapoyaweka. Lakini pia unaweza ukanifollow pale Instagram na TikTok @mudyndalo. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndio huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.